Yes, another day, Friday night football. Same time, same place, Triple P. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Congratulations to Ousmane Dembele, kijana wa France, Mfaransa. Nao anachezea PSG. Formerly alikuwa Borussia Dortmund, akaenda Barcelona, ndio sahii akaenda PSG. PSG imemkubali mbaya sana. Yeye ndiye ameshinda Ballon d'Or, best player in the world, au sio? Wacha tuone next season kama ataishikilia ama Lamine Yamal atamnyang'anya. Hapo sawa, mambo swafi. Wacha tuangalie recap game za weekend zilikuwaje na pia Champions League. Tukienda game ya kwanza ilikuwa PSV versus Union Saints. Union Saints from Belgium walichapa PSV wa Ajax 3-1. PSV wakiwa home. Hii ilikuwa disappointing, hata mi mwenyewe ilinichanganya, siku expect. Twende Arsenali versus Athletic Club. Arsenali hii season namuonyesha jua watafanya kitu. Champions League naona wakisonga. Premier League pia raundi hii jo Arteta usipobeba itabidi wacheo kazi. Arsenali wakiwa away kule Spain versus Athletic Club walipiga mtu 2-0. Tukiendelea, game tamu sana hii ilikuwa ni Juventus versus Dortmund. Juventus from Italy, Dortmund from Germany. Dortmund wakiwa away walipiga bao ngapi? 4. Hivyo hivyo Juve walirudisha ngapi? 4. Game ilisha ngapi? 4-4. 8 goals in 90 minutes. Jamaa, hiyo atmosphere ilikuwa ni noma. Tukiendelea, ile shocking ilikuwa ni Benfica versus Qarabag. Benfica walichapwa mtaani 3-2 na Qarabag. Benfica jo hapo mliangusha. Ajui next week itakuwaje, lakini hii game mliangusha mkiwa mtaani. Tottenham versus Villarreal. Game ilikuwa ngumu. Tottenham walitoka na bao moja, but jo ilikuwa ni game moja hatari mbaya. Coach wao Frank ameka winning mentality kwao. Kumbuka jo Tottenham ndo amebeba Europa League, so sasa wako Champions League. Walichapa mtu 1-0. Congratulations. Twende Real Madrid versus Marseille. Real Madrid timu ya kutoka Spain versus Marseille from France. Real Madrid walipiga mtu 2-1 despite kuwa na red. Congrats wazee. Tukiendelea hapa tuko na Bayern versus Chelsea. All eyes zilikuwa kwa the Blues. Tukijua jo Blues watachapa nani? Watachapa Bayern. Bayern walionyesha hii ni season mpya. Walipiga Chelsea 3-1. Chelsea pia walikumbushwa kumbe jo Champions League ni league tofauti. Kumbuka Chelsea ni nani? Hao ndio Club World Cup champions. Bayern Munich season naona kufanya mambo. Tukiendelea, hawa ni Champions League finalists PSG. Sahii hao ndio regarded as the best team in the world. Walipiga mtu 4-0. Champions League finalist PSG. Hawa ni France versus Atalanta, timu ya kutoka Italy. Atalanta walipigwa 4-0 na PSG. Naona PSG wakiendelea na the same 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 winning streak ile walikuwa nao last season, naona wakiendelea nao hii season. Mtu ata challenge jo mzee atakuwa ametia bidii. Bado tukienda kwa last season's UEFA Champions League finalists, hawa ni Inter Milan. Ilikuwa Ajax wakiwa mtaani versus Inter Milan. Inter walipiga mtu 2-0. Inaonyesha jo kwa nini walikuwa finalists. Tukimalizia Liverpool versus Atletico Madrid. Hii game nili expect kuwa ni game moja challenging kwa Liverpool, which ilikuwa, but Liverpool pia walionyesha winning mentality, wakapiga mtu ngapi? 3-2. Congrats Liverpool. Na msisahau Liverpool ndio the only team sahi wameweka 100% record. Premier League pale wameshinda game zao zote. Champions League pia wameanza na vishindo. Slot anafanya mambo. Wacha tuingie kwa games za next week. Bado Champions League. Tunaona Kairat wana welcome Real Madrid. Atalanta baada ya kupigwa 4-0 na PSG wana welcome Club Brugge. Hapa naona Atalanta wataweza kujiredeem. Club Brugge si timu mbaya, lakini Atalanta hapa at least wanaweza fanya mambo. Pia wape mafans wao hope. Olympique Marseille wana welcome Ajax. Inter Milan from game yao ya kwanza alipiga Ajax 2-0. Naona waki maintain the same streak juu wana welcome Slavia Praha. So hii ni game Inter bado naona wakipita nayo. Chelsea versus Benfica. Chelsea walipigwa na Bayern 3-1. Hapa Chelsea naona kuchapa mtu. Pia watajiredeem from game ya kwanza, first loss. Unajua hiyo sasa Champions League ni table. Hakuna mambo ya group stages, ni table. So the more unashinda, the more mnakuwa pale juu. Chelsea naona kuchapa mtu. Chelsea versus Benfica. Galatasaray versus Liverpool. Liverpool wanakuwa welcome pale Turkey. Hapa Liverpool, Galatasaray wana maplayer wazuri pia, lakini hapa naona Liverpool wakiendelea na the same winning streak yao. So Liverpool naona kuchapa mtu. Pafos versus Bayern Munich. Hapa Kane atacheka. Hapa naona Harry Kane akipiga hat-trick. Pafos versus Bayern Munich. Bayern naona wakiendelea na the same same winning streak yao wakichapa mtu. Tukienda kule Norway, Norway ni Bodo Glimt wanakuwa wana welcome nani hawa? Wana welcome Tottenham. Game si ngumu vile. Hapa naona Tottenham pia akifanya nini? Wakiendelea since game ya kwanza walishinda, hii naona bado akichapa mtu. Atletico Madrid versus Frankfurt. Frankfurt wali lose player mzuri anajiita Ekitike. Sasa ako wapi? Ako Liverpool. So hapa Atletico Madrid kidogo pale watapata pale kashimo. Juu sidhani kama Ekitike hiyo replacement yake ni the best. Atletico Madrid pia walipigwa game ya kwanza wamelala. So hii game ya pili naona kufanya nini? Wakijiredeem. Hey, na kai Champions League jo magame matimu mingi zitajiredeem. Wacha tuone. Monaco versus Man City. Pep, hii season umekam kama umechange change tactic kidogo. Hapa sioni Mfaransa akikusumbua sana. Dortmund versus Athletic Club. Dortmund wakiwa mtaani au sumbua. So hapa pia naona kufanya nini? Wakisumbua tu mtu. Napoli versus Sporting. Napoli signings zenyu ni mzuri. Signings zenyu ni mzuri. Mwa. Hii Napoli, Sporting hamtasumbua mtu. Hapo sioni. Villarreal versus Juventus. Wanatoshana. Wanatoshana juu Juve si hawako wazuri sana. Wanatoshana. So hii game hata tuseme may the best team win. Arsenal versus Olympiacos. Arsenal wakiwa mtaani mzee. Kichapo. Hapa Olympiacos naona kilala. Game moja tamu sana. Barcelona versus PSG. Ousmane Dembele facing his former team Barcelona. Ousmane Dembele facing his challenger kwa Ballon d'Or. Hizi zote ametoka, amekuwa victor. Alibeba Champions League last season, amebeba Ballon d'Or, world's best player. Watakuwa we, lakini hii game ile PSG nimeona, hii game sioni wakilala pale jo Rashford hapa sioni king'ara. Hapa PSG ni either watoke na draw ama wachape mtu. Tukimalizia ni Bayer Leverkusen versus PSV. Bayer Leverkusen walifuta coach wao only after 2 weeks, Erik ten Hag. After wafuta coach, Leverkusen hawaja lose. Kwa hivyo inamaanisha shida ilikuwa ni nani? Erik ten Hag. Hii game naona Bayer Leverkusen wakipatia mafans smile, au sio? Hapo sawa. Ya Champions League tumewapea results na tumewapea game zile zinakuja next week. Mwekezaji, ingia tushinde.com, wekelea hizo game, au sio? Hapo sawa. Ndio hiyo sasa tumeeleza about Champions League. Wacha turudi hapa nyumbani kiasi. Hapa nyumbani pia kuna mambo ilifanyika. Premier League ya Kenya ilianza last week. Kulikuwa na some upsets na kulikuwa na some victories kwa wale wanaitwa underdogs. Tusker FC, the mighty Tusker FC walipigwa 2 mtungi na KCB. Ajabu hii. K-Sharks versus Bandari. Bandari ni wale ni vijana kutoka kule pwani, inaitwa maji ya chumvi. Iliisha 0-0, 0-0. FC Leopards wana Ingwe versus Batoto Bamungu Sofapaka. Game ilikuwa barren draw 1-1. Shabana wakiwa kule Gusii wali welcome Hawa walikuwa promoted. Wanajiita Bomet. Vijana kutoka Bomet. Vijana kutoka Bomet walikaribishwa Premier League na vishindo. Walipigwa 4-2. 4-2. Hii Premier League ni ngumu bwana. Tukiendelea, KDF, Ulinzi Stars, wanajeshi wa Kenya wenye wanalinda nchi. Inaitwagaje? Wanalinda Air Force, nchi ya ardhi, na bado pale kwa maji. Na bado kwa ball wanagusa. Na waligusa ukweli. Walichapa mtu 1-0. Nani walichapwa? Murang'a Seal. So Murang'a Seal 0, Ulinzi Stars 1. Wanajeshi, congrats. Another upset. Hata mimi mwenyewe ilinishtua mbaya sana. Tukiwa pale inajitaje pale Tom Mboya. Man, tulikuwa tumedance. Green Army, Kogalo, watu walidance mbaya sana. Nikijua hapa Bidco United, hii naye msipokula tatu hakuna boli imechezwa hapa. Amini siamini, Kogalo walipigwa 1-0. Mbili mtungi after hizo signing zote. Hii new technical bench ya Gor. Hata tuseme ni game ya kwanza. So tusiwajudge. Hii ni game ya kwanza, lakini tunapatia only 5 games. After 5 games tutaanza kuteta. Tukimalizia, Mathare United versus Posta Rangers. Posta Rangers walichapa mtu 2-1. Mathare United 1, Posta Rangers 2. Hiyo inamaanisha nini? Posta Rangers walikula mtu 2-1. Hapo sawa. Premier League tumemalizana. Tuingie sasa Premier League ya Uingereza. Tukiingia EPL, English Premier League? Early kickoff ilikuwa ni derby. Liverpool versus Everton. My friend, hiyo jina ya derby ilijituma. Hiyo game ilikuwa ngumu. Liverpool wali emerge victors 2-1, but a very ilikuwa ni game moja walifightia win mbaya sana. Walifightia. Hii game, trust you me, ingekuwa Liverpool wako away against Everton, hii game ingeisha hivi. Either Everton wangeshinda ama ingeisha draw. But since Liverpool walikuwa mtaani, you never walk alone. Ile atmosphere ya Liverpool ni noma sana. Walishinda hii game 2-1. Congrats to Liverpool. Burnley versus Nottingham Forest. Game walikimbizana, walikuwa wanatoshana pia nguvu na ilisha hivyo pia kutoshana. Barren draw 1-1. Brighton versus Tottenham. Brighton wakiwa mtaani kuwachapa ni ngumu. I say kuchapa Brighton wakiwa mtaani ni ngumu. Na iliisha aje? In favor of a draw. Hakuna mtu alishinda hiyo game. Game ilienda 2-2. Brighton 2, Tottenham 2. West Ham kidogo ndio wananishangaza. Kongole kwa Crystal Palace. Crystal Palace tangu season ianze hawajalala. Ni wachape mtu ama wa draw. Kuchapa Crystal Palace ni ngumu, my friend. Kuchapa Crystal Palace sio rahisi. Wakiwa away West Ham walipiga mtu 2-1. Hiyo ni Crystal Palace. Wolves naona wakienda relegation. Wolves hawatoboi. Hii hawatoboi. Wolves versus Leeds United. Wolves wakiwa nyumbani walipigwa 3-1. Game ambayo ilifurahisha wananchi mafans wa Manchester United. Hii ilikuwa ni Manchester United versus Chelsea. Manchester United walikuwa na uoga sana hii game. Chelsea walipata red card very early. Very early in the 9th minute. United ilichukua advantage ikapiga mtu mbili, but United pia walikula red kwa dying minutes za first half. 40, hiyo 45 minutes hapo nani alikula Casemiro alikula red pia. Watu tena wakabaki even, ikakuwa ni 10 versus 10. Chelsea walirudi second half na vishindo. Waliweka moja. Karibu weke ya pili. United ilibidi hii game wapige defense. So Chelsea hii season naona akisumbua. United congrats, sababu hii game sasa hii inamaanisha United wako na 7 points. 7 points. 3 points behind number 2 Arsenal. So Man United kongole. Fulham versus Brentford. Fulham timu nzuri wakiwa nyumbani, kuwachapa si rahisi. Na waliprove, walipiga mtu 3-1. Fulham 3, Brentford 1. Bournemouth versus Newcastle. Newcastle tangu wauze Isak na hiyo controversy ya Isak, Newcastle hawajawahi pick. Despite kuchapana last week but one.
Hii game ya Bournemouth nili expect Newcastle watafanya kitu. But game ilisha 0-0. Bournemouth 0, Newcastle 0. Super Sunday, Arsenal versus Man City. Man City waliweka early goal through Haaland, striker hatari. Arsenal ni nani? Au sema Martinelli akifunga Arsenal haijai lose. Hiyo game ilisha 1-1. Arsenal 1, Man City 1. Game tamu sana, ilikuwa very very entertaining. Tukiwa hapo hapo kwa Premier League, wacha tuwapee game za kesho. Kesho kuna early kickoff. Brentford versus Manchester United. Mbeumo anarudi nyumbani. Ai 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 ai. Mbeumo naye kesho atakipata. Away. Mafans wa Brentford wanataka kuboo hiyo game. Mbeumo hiyo game. Sijui kwa perform. But hii hapa acha niseme Man United wakiwa away, acha ni in favor of Manchester United. Naona wakichapa mtu. Naona after kesho naona wakiwa na 10 points. Kama nimekosea, si next week tuko hapa pamoja. Mtanikosoa au sio? Leeds versus Bournemouth. Leeds wakiwa nyumbani timu nzuri sana. So hii game ni either Leeds washinde ama wa draw, but sio ni Bournemouth ikiwachapa. Chelsea versus Brighton. Brighton wanasumbua sana. Wanasumbua ukweli. But Chelsea msisahau sasa hiyo wameenda 3 games without a win. 3 games without a win. Hapa naona Chelsea wakichukua their first win after 3 games. Itakuwa ni game ngumu, but naona Chelsea wakienda nayo. City versus Burnley. Manchester City versus Burnley. Ai. Hii ni mswaki. Hii jo City na wanachapa tu mtu. Hii ni mswaki, my friend. Burnley pale Etihad hatafanya kitu. Crystal Palace versus Liverpool. Ai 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 ai. Palace hawachapiki. Crystal Palace hawachapiki. Hii timu ni ngumu kuichapa. Na usisahau washakutana na Liverpool hii season curtain raiser ya Community Shield. Walidraw at the end of the day walitoa Liverpool kwa mapena. Hii ni game ngumu. Hii ni ile tunasema may the best team win, au sio? Nottingham Forest versus Sunderland. Hapa naona coach wa Nottingham Forest ni a new coach. Naona akichukua his first 3 points. Last week alidraw na Burnley. Kesho ako nyumbani. Naona akichukua points zake za kwanza. First 3 points, au sio? Tottenham versus Wolves. Tottenham hapa naona wakiendelea nayo streak tu yao. Wolves, mkumbuka hapo mbeleni mwambia wanaenda relegation. Tottenham wataendelea kumake hiyo inaitwaje, life miserable. Wolves mnaenda relegation. Hii ya mtoboi. Aston Villa versus Fulham. Aston Villa wamestruggle sana hii season. Imekuwa ni struggle ya ukweli. Wamestruggle. Fulham kuwachapa sio rahisi. Hii ni game moja nasema hapa ni barren draw. Barren draw, barren draw hapa. Newcastle versus Arsenal. Newcastle pia wamestruggle hii season after losing Isak. Hii game, trust you me, haitakuwa rahisi. Arsenal wana maplayer. Wana maplayer ukweli. Wakiendelea kucheza wanacheza, watachapa Newcastle. But usahau Newcastle wakiwa mtaani ile msukumo wa nyumbani wanaweza kazi ya Arsenal. So hii pia acha tumalizie by kusema may the best team win, au sio? Tukimalizia, hii ni game ya Monday. Everton versus West Ham. Everton wakiwa nyumbani versus West Ham. West Ham wana struggle. Hii rahisi sana. Everton inapita na mtu. Au sio? Hapo sawa. Tumewaeleza venye game zitakuwa from Champions League, Premier League, Kenyan Premier League na world football in general, au sio? Kabla tuendelee, wacha niwatupe grao. Tulikuwa na vijana wawili chipukizi chipukizi, but already naweza waita professional footballers. Hapa tuko na Akino mwenye amekuwa akicheza boli yake Spain, na nani mwingine, na Moses mwenye amekuwa akicheza boli yake Norway. Jamaa, wacha nisipayuke sana niwadanganye, tuingie grao tusikie story yao.
Naitwa David Akino, nachezanga offensive left, right na nachezanga number 10.
Ball nimecheza ya nje kidogo, nimekuwa Spain, lakini sasa mimi ni free agent na nachezanga tu huku Kenya. Spain nilikuwa nimeenda timu inaitwa Real Balompédica Linense, inacheza ya Tercera Ref, which is Spanish level 5. Na nimekuwa pia in Gibraltar, nilikuwa na stint na Monscalpe.
My name is Moses Odhiambo Orondo. Currently, I'm 21 years old. My best position yenye nacheza ni offensive left and right. My other positions I can play like a wing back, both left and right side. Currently, I'm not playing for any team in the country here. I've played in Norway. I've been there for 4 months, but when I came back, I've been playing with Nairobi City Stars, which was playing Kenya Premier League last season, season 2025, 2024, 2025. I'll say the difference that I found is how the intensity of play the game is in Norway. Na speed ya hapa Kenya is currently different kidogo because huko utapata tactically the players are good. Yeah, they are basically good. That's one thing I nilipata huko.
Inspiration yangu ya ball ilitoka brother wangu mkubwa anaitwa Manase. Nilikuwa nacheza na yeye every day nje, so yeye ndo alinipea hiyo passion ya kucheza ball. Mbona nacheza left wing na number 10? Juu hiyo ndo nasikianga na naweza jiexpress vizuri juu mimi ni ball carrier, niko na passing ability pia, na hiyo 10 na hiyo offensive ndo naweza showcase chenye naweza do.
Being in Norway, I didn't have a contract with the team. I got invitation to go and train with the club that if I'll be good enough, I'll be given a contract in the club. But the club was willing to offer me a period of a year maybe to train with them so that I may get better. So they were willing to accommodate me there. But when my visa got depleted there, so I couldn't go back to Norway because my visa ilisha, visa yangu ilisha ya kukua huko ya 4 months. So I had to come back to the country to work for my student visa because the club ilinitafutia shule, so I was to go to Norway with a student visa. But since I'm here in the country, I usually do my personal sessions with plus one. And I also train with some of the clubs in the country.
Naweza sema local player yenye na look up to ni Tyson Otieno. Napenda game yake kabisa, venye ana hold ball, venye anachukuanga watu, na tuseme huko nje napenda sana Jadon Sancho. Huku Kenya team yenye na support KPL ni Kariobangi Sharks. Napenda sana methodology ya play yao, na huko nje team yenye na support ni Atletico Madrid na Ajax.
When I'm having tough times, basically I usually have my friends who are always encouraging me, like the likes of Akino, my family, they're always there to support me. Also the club in Norway, to be honest, they have been there for me since my visa got rejected. Even though I'm still in the country here, they still fund me some upkeep money to keep me pushing. They're also paying my school fees here in the country while I'm still in Daystar. So I'll say that goal yangu basically, I still want to go professional, and even though sikurudi Norway, but since I have links with the club in Norway, Ålesund Football Club, that is my main idea. I want to go back to Norway and prove myself and show them what I got, because currently I've been working on myself since I came back last year, September. Yeah, so that's my main goal. If you want to get your pairs of cleats, just go to the social media, just find Kuta Collection. It's based in town. At an affordable price, you'll get the best cleats that you want. To the young boys out there and girls who are willing to play football as a work, juu mi naweza sema ball sahii naichukulia kama job because I've seen how my friends ball inawalipa. Naweza waambia tu they keep on pushing on their goals and dreams because it's possible. Huwezi jua who is watching you out there because nowadays agents are all over. Unaweza cheza game moja na hiyo game moja ndio iko advertise kabisa. So they just keep pushing, be patient and work hard at training and just be disciplined.
Ndio sasa Akino amejibonga, ametuambia story yake. Moses amejibonga, ametuambia story yake.
Hawa vijana wawili pia wame encourage vijana wadogo. Sio lazima ungoje kufika Harambee Stars ndio uitwe huko nje. We jitume, jitume, jitume. It doesn't matter. Haujui ni nani anakuona, au sio? Na pia sisi hapa Juu ya Game tutawamulika ndio pia muonekane, au sio? Kwa watu wetu wa kuwekelea, chukua simu, ingia tushinde.com. Games kibao from Kenyan Premier League, English Premier League, Serie A, League One, La Liga. My friend, hizi game zote ziko hapa ndani, including Champions League, Europa League na European Conference League, au sio? Chukua simu yako, ingia tushinde.com, ekelea hizi game. Kumbuka kubet responsibly. Above all, lazima uwe 18 and above. Hiyo ni mandatory. Upende usipende, lazima uwe 18 and above, au sio? Wekelea, tukutane hapa next week, tubonge tuone kama ulikula, au sio? Mimi sina mengi ya kusema, ni kusema shukran, shukran, shukran. Tukutane hapa same place, PPPTV, same time on Friday, same show, Juu ya Game.